Yes, mwezi wa tatu na mwezi wa pili ni mwezi ambao umeleta masikitiko katika taifa letu la Tanzania, kwani mwezi wa pili tuliwapoteza viongozi wengi sana wa Tanzania akiwemo Maalim Seif pamoja na Balozi Kijazi ambao walifariki tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2021. Lakini mwezi wa tatu pia tukapata pigo kubwa kwa taifa letu la Tanzania ambapo tulimpoteza rais wetu kipenzi, na mzungumzia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa hayati Magufuli ambao ni Dr. Joseph Pombe Magufuli. Dr. Joseph Pombe Magufuli alifariki tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka huu 2021, ambapo tuliona matukio mengi na habari nyingi zikisambaa kabla kifo chake kuhusiana na ni wapi yupo Rais John Joseph Pombe Magufuli, ambapo serikali ilisema kwamba Rais John Magufuli yupo ofisini anaendelea kupiga kazi kama kawaida, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alithibitisha hilo. Lakini baadaye tukaona tukio la kusikitisha sana, kwani Mheshimiwa Samia Suluhu ambaye alikuwa ni makamu wa rais ambaye kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitangaza kifo cha Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye alifariki pia tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2021. Baada ya matukio hayo kuna matukio mengi sana ambayo yametrendi sana, ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na hii issue ya Afande Sele ambaye ni msanii wa Bongo Flava wa kitambo fulani hivi, yani ni mkongwe, ambapo baada ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alipofariki, tulimshuhudia na Mheshimiwa au tuseme kwamba Afande Sele ambaye ni msanii wa Bongo Flava kipindi hicho Bongo kitambo, akimkufuru Mwenyezi Mungu na kumuita Mungu ni mpumbavu, amemuua Magufuli hivi na hivi. Na tunafahamu ya kwamba Afande Sele msanii wa Bongo wa kitambo ni Rastaman. Sijui Rastaman hawawezi kuhusiana, yani hawafanyeje, yani hawamkubali Mwenyezi Mungu, lakini hatujajua. Hebu tutafutie kwa kina after tutawaletea hiyo mada hapa. Lakini issue kubwa ni kwamba Afande Sele alimkufuru Mwenyezi Mungu, ambapo alisababisha shehe mmoja akatoka hadharani akampatia siku 7 kwamba asipoomba radhi kifo kitamfuata na yeye, kwa sababu Mungu huwa achezewi. Hauwezi kumkufuru Mungu afu kabaki katika hii dunia, Mungu anakuona tu. Naye Afande Sele ameamua kufunguka zaidi na kusema kwamba huyo shehe naye anamchezea Mwenyezi Mungu na yeye alifanya makosa, hivyo ameamua kuomba radhi kwamba alifanya kimakosa, kwamba Mwenyezi Mungu kumuita jina la kipumbavu, lakini akamwomba shehe pia aombe radhi, kwani Mungu sio mchezo. Ameniambia
Siku 7. Kwa hiyo hizi siku 7 walizosema wao ndo watumie kuziomba radhi kabla Ramadhani. Bila hivyo Mwenyezi Mungu atawachukua haraka kwa sababu wanampangia kazi. Ni kama mimi nilivyoomba radhi kwa kumpangia kazi Mungu. Kwa nini umemuua Magufuli? Kwa nini nikaongea ujinga, lakini nimeomba radhi. Kwa hiyo na wenyewe pia watoke hadharani waombe radhi kwa Mungu, kwa nini amuue Afande Sele ili amwache sanaa.
11 points have been